Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0672 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo bado askari alikuwa akinieleza kwamba yule mzee aliyewachukua wadogo wangu kwa ajili ya kuwasomesha eti alikuwa si mtu mzuri. Je, nini kitaendelea? Ni kweli alikuwa si mtu mzuri au yalikuwa ni maneno tu ya askari yule? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 5. Niliwasha gari huku nikiwa na hasira kali kwa sababu sikupenda kile kitendo cha askari yule kumsingizia mzee Justin kwamba ni mzee mwenye roho mbaya. Haikuniingia akilini kabisa, kwa sababu mtu anapendaje shina alafu matawi yake asiyapende? Nilikuwa najiuliza mwenyewe bila kupata majibu kabisa. Safari nzima ya kuelekea Bagamoyo iliishia pale. Tulirudi zetu nyumbani, lakini kwa hasira nilizokuwa nazo sikuweza kabisa kuzungumza na mtu yoyote yule. Nilikaa chumbani peke yangu huku nikitafakari mambo mengi sana. Moja, nilikuwa najiuliza kama mzee Justin anafanya hayo kweli, mbona aliamua kunisaidia mimi? Mbona aliamua kunisaidia kule hospitali? Hapana, hiyo haiwezekani kabisa. Niliamua kujipa majibu mwenyewe. Lakini si hilo tu, pia nilifikiria sana, huenda maneno ya askari yakawa ni ya kweli, kwa sababu tangu kuondoka kwa wadogo zangu hakuna hata siku moja ambayo nilipata taarifa zao kwa njia ya simu au hata barua. Nilijaribu sana kuchanganua mambo hayo, lakini nilishindwa kabisa kuelewa, huku moyo wangu ukiwa unajisemea mwenyewe. Inawezekana ikawa kweli, lakini sio kweli. Ila ni kweli, lakini hapana, sio kweli. Ni ila zake tu yule askari. Nilishindwa kupata jibu la uhakika. Kitendo nilichokifanya cha kwenda nyumbani kwangu na kuchukua muda sana kutoka kilimpa mashaka makubwa sana Zai. Hadi chakula cha usiku pia sikuweza kwenda kula. Zai alijifikiria sana na alijua ni lazima nitakuwa na tatizo, kwani haikuwa kawaida yangu kabisa. Muda wa saa 3 usiku nilikuwa nimejilaza kitandani kwangu nikiwa bado natafakari maneno ya askari yule aliyekuwa ameniambia mchana, huku nikilinganisha na matendo aliyokuwa ameniambia. Nilihisi mlango unasukumwa na kuingia ndani. Kwanza nilishtuka kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa akiingia ndani kwangu, kwa sababu kila mtu alikuwa na chumba chake. Nilihofia sana huku nikisubiri nimuone ni nani aliyekuwa anaingia chumbani mle bila hata kubisha hodi. Tena alikuwa anafungua mlango kwa utaratibu mkubwa sana. Nilikuwa nimebaki tu kitandani kwangu nimwangalie ni nani, na nikashangaa sana kumuona Nesi Zai. Nilijiuliza sana, amekuja kufanyaje chumbani kwangu? Nilishindwa kuamini macho yangu. Alikuja hadi pale kitandani na kuketi na mimi. Mbona una mawazo hivyo? Aliniuliza huku akibabaika. Hapana Zai, nashindwa tu kutofautisha mambo ambayo nimeambiwa na askari yule. Da, lakini usingekuwa na hasira sana. Angejaribu tu kukueleza kila kitu, lakini hasira yako ndiyo imekufanya usijue ukweli wa mambo. Lakini kama unamwamini huyo mzee ni sawa. Da, kusema ukweli nashindwa kuelewa kabisa Zai. Kwa wakati ule nilikuwa nimegeuka upande wa ukutani, maana Zai alikuja akiwa amevaa taulo tu ambalo alikuwa amejifunga hadi sehemu ya kifuani kwake. Nilishindwa kabisa kuelewa nini kilikuwa kinafuata ndani mle, na ghafla alianza kunishika kichwa na kunigeuza ili nimtazame yeye. Nini tena Zai? Nilimuuliza huku nikibabaika. Hakuna kitu Derek my dear.
Kiufupi, kama mwanaume nilishajua lengo la Zai ni nini. Nami sikupenda kabisa kufanya kitu kile kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa na mawazo sana juu ya wadogo zangu. Nilinyanyuka pale kitandani na kuelekea kwenye kabati kama vile nilikuwa natafuta kitu. Lakini hapana, sikuwa hata natafuta kitu, bali nilitaka tu niondokane na hila za Ibilisi. Lakini cha ajabu, Zai alinifuata hadi pale nilipokuwa, kisha akanikumbatia kwa nyuma, yani akawa amenishika kiuno changu. Nilijitahidi sana kuondoa mikono yake, lakini ilikuwa migumu sana kuondoka. Nikajua kumbe Zai amedhamiriwa kufanya kile kitu. Mimi nilijua kwamba ni masiara, lakini kumbe Zari alikuwa anamaanisha kweli anataka kufanya kile kitu. Kiufupi, nami nilikuwa nikimpenda sana Zai kwa sababu alikuwa ni mzuri kisura, alikuwa ni mzuri kitabia, alikuwa ni mzuri kiumbo pia. Mwanaume ni mwanaume tu siku zote. Niliendelea kushikilia maamuzi yangu, nikamgeukia, nikamshika mabega, kisha nikamwambia subiri nikaoge kwanza. Zai alifurahi mno. Alifurahi sana nilipomwambia naenda kuoga kwanza, lakini nilikuwa na malengo yangu binafsi. Niliingia bafuni, nikapata maji, lakini nikachukua muda sana kukaa bafuni. Nilipokuja chumbani nilimkuta Zai akiwa ameanza kusinzia. Nikamshukuru sana Mungu kwa kuniepusha na jaribu lile. Asubuhi ilipofika, Zai hakuweza hata kunisalimia. Alikuwa amekasirika tu kwa kile ambacho nilikuwa nimemfanyia jana yake. Nikawa najiuliza maswali mengi. Kwa nini Zai amechukia kiasi hiki? Kana kwamba nimemkosea sana mimi au? Nilijiuliza maswali bila hata kujipatia majibu yoyote yale. Zai alipata kifungua kinywa nami nikiwa mezani pale, na baada ya hapo tulishuka kwenye ngazi na tukaelekea nje ya nyumba palipopaki gari ili tuchukue tuweze kuondoka, kwa maana ilikuwa ni kawaida yetu kila siku. Mlinzi wa getini alikuwepo, lakini cha ajabu Zai ndio aliamuru mimi niende kufungua geti. Kwa kweli nilishindwa kumuelewa kabisa Zai, lakini sikuwa na jinsi juu ya jambo lile. Nilienda kufungua geti huku yeye akiwa ndani ya gari ikiendesha. Nilijua fika kwamba baada ya kufungua geti atanisubiri pale nje, lakini haikuwa vile. Nilipomaliza kufungua geti, nilitoka nje huku nikijua mwenzangu yuko nje, lakini nilipofika nje sikuweza kumuona, bali ni vumbi tu ndilo lilikuwa likionekana. Nilijua fika kwamba leo hakupenda niondoke naye, na sikujua kabisa chanzo cha yoyote kilikuwa ni nini. Nilifunga geti na kisha nikarudi zangu ndani. Nilipofika chumbani nilikuta barua niliyoandikiwa. Nilikuta barua aliyokuwa ameniandikia ameniachia pale chumbani. Derek, nimetokea kukuamini sana na moyo wangu umekupenda, lakini kitendo ambacho sijakipenda ni wewe kukataa kufanya mapenzi na mimi Derek. Najua matatizo uliyokuwa nayo ni mengi, lakini mimi nipo tayari kabisa kusaidia. Nipo tayari kusaidia. Na leo naelekea mahakamani kufungua ile kesi, lakini jua wazi kwamba nakupenda. Nakupenda sana Derek, na inahitaji tuishi wote. Niliishiwa nguvu kabisa. Kumbe sababu ya yeye kunichukia ilikuwa ni kukataa kufanya mapenzi naye usiku wa kuamkia siku ile. Nilikaa chumbani huku nikiwaza mambo mengi sana, kwa sababu nilijua nikimpa nafasi katika moyo wangu ataweza kunisaidia makampuni pamoja na mjomba yetu kurudi tena katika mikono yangu. Lakini nilijua kwamba naweza kumletea matatizo sana, kwa sababu baba yangu mdogo hakuwa na huruma kabisa. Hakuwa na huruma, na kama alitaka kuniua mimi mtoto wa kaka yake, angeshindwa kumuua Zai kweli? Nilichanganyikiwa sana na sikujua kabisa nini cha kufanya mbele ya msichana mzuri yule. Naam, Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tano ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya sita ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ya sita ndani ya Nitakukumbuka Mke Wangu.